Hivi karibuni tumekuwa na matukio ya ujambazi, na ujambazi wenyewe umekuwa ukitumia silaha, lakini pili kumekuwa na matukio ya usafirishaji, uvushaji wa dawa za kulevya aina ya mirungi, na usafiri unaotumika ni pikipiki ambazo hazina namba. Kwa hiyo nitoe rai, na itakavyoendelea, tutakapokamata pikipiki, mzazi kuja kuweka dhamana yetu na kuweka ndani, kwa sababu unapokuja na namba, hiyo namba uliiwekaje ndani? Unaona mtoto anatoka na pikipiki au kijana wako au mmeo anatoka na pikipiki. Kwa hiyo niendelee kuwapa rai, operesheni hii ni kali na hatuna utani, na sheria itachukua mkondo wake, na operesheni inaendelea. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu tayari tuna operesheni ya kupambana na ujambazi. Tutakapokusimamisha toa ushirikiano. Askari wanapokusimamisha toa ushirikiano bila shuruti, kwa sababu utakapokimbia tutajua ni jambazi. Kwa hiyo nataka kupata, usije kalaumu mtu yoyote. Baada ya hapo, niwaombe sana, niwatake rai, katika jiji ni marufuku pikipiki ambayo haina namba. Sheria ziko wazi. Kama unanunua pikipiki hujapewa namba, hakikisha unapata namba, unakata leseni, unakata bima, ndio unaiweka barabarani. Tumekuwa na huu ujambazi mkubwa wa kutumia silaha, lakini pili, tumekuwa na baadhi ya vijana ambao wanakwenda bichi, wamefikia hatua ya wana kundi la watu 40 wanatukana askari, wanapita wameweka vidole vya ajabu hapa, lakini usafirishaji wa mirungi wanakuwa na spidi, lakini wanasababisha ajali, watu wanagongwa, lakini na uporaji wa pochi na kila kitu na simu kwa wananchi.